Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunaelezea kuhusiana na masaili mbalimbali yanayohusiana na mwezi wa Ramadhani. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaelezea kuhusiana na adabu za Eid. Tukisema adabu za Eid tunakusudia ni mambo mbalimbali ambayo Muislamu anatakiwa ayazingatie, na hapa yatakuwa yanajumuisha masala ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuyazingatia katika utekelezaji wa Eid, lakini kadhalika mambo ambayo Muislamu anatakiwa ajiepushe katika Eid, lakini kadhalika na yale mambo ambayo Muislamu anahimizwa ayafanye katika siku ya Eid. Kwa hiyo adabu la Eid yanakusanya mambo hayo matatu, mambo ambayo ni wajibat, muharramat pamoja na mustahabbat. Katika mambo ambayo ni Muislamu anatakiwa ayafanye na ayatekeleze ambayo ni wajibu, kwanza kabisa ni zakatul fitri, ni kuhakikisha kabla ya kwenda kutekeleza swala ya Eid ahakikishe kwamba Muislamu ametoa zakatul fitri kama tulivyoeleza huko nyuma kwamba kwa mtu mmoja kuhakikisha ametoa kilo 3 kasoro za mchele kwa ajili ya kuwapa maskini. Ahakikishe kabla ya kwenda kuswali Eid awe ametekeleza jambo hilo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni masala ambayo Muislamu anahimizwa kuyafanya siku ya Eid baada ya kuwa mwezi ushaonekana na Eid ishaingia, aanze kuleta takbira. Na takbira hizi ambazo anazileta ni kuonyesha shukurani yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwezesha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waltukmilu al-iddata waltukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na ili mukamilishe idadi na mkamilishe idadi na mumtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala ala ma hadakum, kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuongozeni, wala'allakum tashkurun, na ili muweze kushukuru. Sasa miongoni mwa alama za shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati za Idi ni mtu kuleta takbira hizo ambazo lafzi yake ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ama kuzidisha baadhi ya alfadh, na kama tunavyoona katika baadhi ya watu, jambo ambalo kimsingi halikuthibiti. Lakini kadhalika takbira za Idi ni takbira ambazo Muislamu anatakiwa azilete yeye mwenyewe, si jambo ambalo limesuniwa kwamba kuna mtu mmoja anakuwa anasoma takbira au watu wengine wanaitikia, au ikawa takbira za Idi zinasomwa kwa jamaa au kwa mkupuo. Hili ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa alitahadhari. Kadhalika katika masala yanayohusiana na swala ya Idi, Muislamu swala ya Idi ala qauli rajihi was-sahih ni wajibun, ni faradh kwa Muislamu kuswali swala ya Idi. Na miongoni mwa alama na dalili za kuonyesha kwamba swala ya Idi ni faradh, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Wal amru yaqtadhi al-ujub, amri inafidisha wajibu. Na swala kama ilivyokuwa mashuhuri tafsiri za wanachuoni kwamba swala inakusudiwa hapa ni swala ya Eid, japokuwa inaingia salati al-adha, lakini pia salatu Eid al-Fitri inaingia katika ujumla wake. Kadhalika kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahimiza hata wanawake wenye hedhi, vigori watolewe nyumbani wapelekwe katika musalla. Hii ni dalili pia inaonyesha kwamba kuswali sala ya Eid ni faradhun ain ala qawli sahih was-sawab. Kadhalika katika jambo ambalo yani, na hili nikazia hapa kama sema Sheikh Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, was-sahihu anna salata al-Eid fardhun ain, na kauli iliyokuwa sahihi kwa wanawachuoni kwamba swala ya Eid ni fardhu ain. Kwa hivyo Muislamu asiache wajibu huu ambao ameufundisha na kuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama katika zile sunna ambazo ni mustahab, kwanza ni kuoga siku ya Eid. Mtu ahakikisha anakwenda kuoga siku ya anakwenda anaoga siku ya Eid akiwa anakwenda kutekeleza ibada hali ya kuwa ni mtu akiwa ni nadhifu. Kadhalika yani ajitakase, kwa maana avae vizuri, ajipulizie manukato kama anavyofanya katika siku za Eid. Kadhalika avae vizuri, na kwa mwanaume ni vizuri akavaa nguo nyeupe kwa sababu ndio ahsanu thiyab. Pia ni sunna mtu akala chochote kabla ya kwenda kuswali Eid, yani tupata tende kwanza ale, akiwa anakwenda kuswali Eid alikuwa ashafungulia, ili kuondosha ile dhana ya baadhi ya watu kwamba mtu anakwenda kuswali Eid hali ya kuwa amefunga. Kadhalika katika sunna za Eid ni sunna swala ya Eid kaswaliwa katika musalla, na hii ni sunnatun wajiba, sunnatun wajiba. Haijuzu kuswali swala ya Eid msikitini isipokuwa kwa udhuru, kama vile udhuru wa mvua au udhuru mwingine, mfano tope limekuwa jingi au upepo umekuwa mkali, hapo watu wataswali katika msikiti. Lakini kauli sahih ni watu kuswali swala ya Eid katika musalla. Kadhalika katika sunna ni mtu kwenda katika kuswali Eid hali ya kuwa anatembea kwa miguu na kubadilisha njia, ile njia aliyokwenda nayo anarudi na njia nyingine. Kadhalika katika sunna za Eid, yani ni watu baada ya swala ya kuswali ile siku ya Eid, baada ya kuswali tu swalatul fajri, mtu asirudi nyumbani bali aelekee katika kutekeleza swala ya Eid. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo ni ya kuzingatia katika masala ya Eid ambayo ni sunnatu mustahab. Hadha wallahu a'lam, wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.